Unachukua na unakula mwenyewe. Mimi ale hapa ninachoongelea kwamba tunasema kwamba mwanamke anayemtegemea mume wake ni mume wake, sio mpenzi wake, wala sio bwana wake, wala sio hawara yake, ni mume wake. Kama ulioa kwa mapenzi na ukaoa mwenyewe, hakuna mtu alikushurutisha. Ndugu yangu, hudumia hicho ambacho wewe umekiweka humo ndani, kwa sababu kuna tabia ya wanaume wengine, ukianza ule utaratibu kwamba sijui kugawana majukumu, inaweza ikafika hatua wale wanaume wenye mambo mengi ikaja ikawa ile wewe kusema kwamba kuna vitu fulani mimi nitakuwa na kuna siku litakukuta jambo kwamba hata hivyo alivyokuwa anahudumikia yeye vikawa vya kwako vyote, ali hahudumii tena, kwa sababu anasemaje, una kazi, una hela, yeye hela yake inakwenda wapi hujui.
Havidumi tena. Mm.
Yaani wanaume wana hiyo sifa kwamba mkishaanza kugawana, mimi nafanya, tuchukulie tu kwamba mimi utasema wewe ulipe ada ya watoto. Kuna wanawake wengine wanafanya labda wanamwambia mwanaume kazi yake ni kulipa ada za watoto za shule, halafu yeye vitu vya ndani, labda tuchukulie vyakula, mahitaji madogo madogo ya ndani atakuwa ni ya kwake. Ndugu, kuna kipindi kikifika hadi zile ada za shule mwanamke ni za kwake. Mwanaume akiulizwa kafanya nini, hela yake huioni, hujui na kwenda wapi na kazi anafanya. Hii ni kumaanisha kwamba mkiwa baba mzazi ana msemo mmoja anasema ndani kukiwa kuna mwanamke ana 300,000 alafu mwanaume ana shilingi 50,000.
Mm.
Yaani unajua ndani mna shilingi 50,000 tu.
Si ndio alichosema Kaboba?
Si ndio hiyo 300,000 zangu jumlisha 300,000 yako sasa na 300,000.
Ewa, 300,000 haikuhusu. Kama mwanamke kaamua kula hela yake, ni mke wako, sio hawara yako wala sio mwanamke wako. Sema wewe ulimchukua tu kamweka ndani, ni mke wako wa ndoa halali. Ile hela ni ya kwake. Baba, hesabu hiyo ya kwako ndo ya kutumia ndani.
Lakini wanaume wametofautiana pia.
In case imetokea mwanamke mwenyewe
Mm-hmm.
yani sio kumpangia. Ujue hela ya mwanamke wewe mwanaume, yani usiipangie kwamba ukasema mke wangu akipokea hela ataifanyia hichi. Hapana, mwanamke mwenyewe aseme mimi hapa nimepata kahela, labda nitafanya hiki, ila usiweke garantia 100% kwamba hela ya mke wangu mshahara wake tufanyie matumizi ya ndani. Ndugu, tafuta kazi.
Kama mwanaume hana.
Ulioaje? Yaani unaoa kwa kutegemea hela ya mwanamke. Mwanamke huyo ambaye siku mbili tatu ukifanya masiara,
Wakati anamuoa mwanaume ana kazi, lakini kuna kuyumba kwa mwanaume.
kuna kuyumba. Ila kuna kuyumba hiyo tunaielewa.
Mm.
Hata hao wanawake nao wanaelewa. Ukikuta mwanamke anaanza kuleta usumbufu kwamba mwanamume wake kayumba na yeye akaanza kujifanya kwamba hela zake ni za kwake, hapo yeye mwenyewe mwanamke na tabia yake ambayo yuko nayo.
Wako wanawake wa hivi.
Ewa, lakini sasa tunasemea kwamba unakuta kabisa mwanaume anafanya kazi, mwanamke anafanya kazi, mshahara wanapokea wote, lakini mwanaume utakuta anaanza kuleta mgawanyo sasa wa majukumu ndani ya nyumba.
Mm.